Tunaomba mashabiki wetu waone kwamba kule Rwanda sisi tulikuwa wageni, lakini kama tulikuwa wenyeji. Sasa hapa tunakuja, wanakuja nyumbani, watakiwa sasa mara mbili ya ile wafirike uwanjani.
Hapa ndo nyumbani kwenyewe. Mimi nikushukuru sana na nikutakia kila laheri.
Asante.
Kapteni wa Kabumbu, kila laheri.
Inshallah, inshallah.
Kitu nini?
Kambebe viatu kapteni.
Ndugu yangu, tulikuwa tukizungumza hapa na nahodha kwanza amelikazia, amesema mguu mmoja tayari, bado mguu mwingine, amewaomba pia wananchi kufika siku hiyo. Una lolote la kukazia kwa kapteni?
Ni muda mrefu Young Africans haijacheza hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto kuwa katika generation ambayo wamepita manahodha wengi hawakuweza kuipeleka timu kwenye hatua ya ligi ya mabingwa zaidi, ujue miaka 20 nayo imepita. Kwa hiyo yeye kuwa kwenye nyakati hizi, nyakati nzuri wake kama captain, lakini nyakati nzuri pia kama mchezaji, kuona taasisi kubwa kama hii, club kubwa kama hii unaipeleka kwenye hatua hii. Tumecheza fainali ya shirikisho la season CAF Confederation, lakini bado shauku, hamu ya mashabiki wa Young Africans ni kuona timu yao ikicheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ali, nilikuwa nakugusia kuhusu takwimu za Attohoula Yao. Sio beki ambaye watu wanaomba apumzike kidogo. Ulizungumza ile?
Unajua kuna mabeki, kuna wachezaji, ligi imeanza na michezo mitatu tu, lakini katika hali ya mshangao kwenye michezo mitatu tayari watu wanaanza kuomba wapumzike, wakati huku jeshi Yao Yao ndio kwanza kumepambazuka. Unajua kuna kukucha na kupambazuka, vitu viwili tofauti.
Tofauti hivyo.
Kwa Yao ndio kumepambazuka, yaani maana yake kazi ndio imeanza, assist 2 goli 1 na moto unaendelea, hana dalili ya kupoa. Sasa hiyo ni takwimu mzuri kwa Yao, na tunaamini atakuwa na msimu mzuri sana hapa ndani kama ambavyo amekuwa na msimu mzuri huko alikotoka.
Ali, nikutakia majukumu mema, maendeleo mema na maandalizi mema.
Tumecheza hapa na 20 tungemuoji kocha njoo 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 kocha njoo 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 kocha njoo njoo.
Tumecheza.
Tunaye assistant coach hapa ambaye pia ni legend. Unajua ukizungumza magwiji wa Young Africans unamzungumza Abdi Kassim Babi Balak wa Unguja.
Kasim Funga goli huyu bwana,
Kocha, watu
Uko na master
funga goli kati kati ya uso.
kwanza wamekumisi sana.
wapi?
Tukawaambia bwana, sasa hivi timu yetu ya vijana ina ma legend wanaifundisha.
Wamenimisi wapi?
Ina SMG alafu ina Balak wa Unguja. Kwanza tuelezee mchezo ulivyokuwa na timu umeionaje, hasa timu yetu ya vijana ambayo mnaendelea kuiandaa.
Kwa sababu kwanza mechi ilikuwa nzuri tu kwa sababu vijana tunatengeneza kwa sababu ya Yanga ya kesho. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri na kwa sababu ndo tunaanza na wengine ambao wapya, wengine mwaka jana tumechanganya. Kwa hiyo nafikiri tuna muda mrefu ambao preparation na kuandaa kwa msimu mpya. Mimi nafikiri ni wakati ambao wa sahihi wa maandalizi. Kwa hiyo ndio tumeanza, kwa hiyo tunaendelea.
Kutoka kipindi cha kwanza first half bila bila na Yanga senior team. Hii ni improvement kubwa, pengine tunaweza tukasema kikosi ambacho kimeanza cha under 20, performance kubwa kabisa. Nini imeongeza tangu mpate mshike kijiti hiki cha kuiongoza timu ya under 20?
Mimi nafikiri kwamba mpaka half time ni bila bila ni fitness, kwa sababu sisi ndo tunaanza, wenzetu ambao tayari ni experience chuo tayari ambao wako katika level juu. Kwa hiyo ndio maana kipindi cha pili muona ameingia magoli matatu haraka haraka, kwa sababu fitness yetu ilikuwa ishakwisha, sababu hatujaanza mazoezi rasmi bado, tumekusanyika leo pengine ya wiki. Kwa hiyo nafikiri by miezi mitatu minne itakuwa tofauti na game ambayo ilivyokuwa leo.
Balak wa Unguja, umeizungumza tayari under 20, sasa tuizungumze senior team. Umecheza mpira wa Tanzania, unafahamu vizuri soka. Hii Yanga sasa hivi kuna watu wanasema Yanga hii tema mate chini. Niambie wewe kutoka kwenye kinywa chako na akili yako, Yanga hii unaitathmini vipi?
Kwanza mimi sina mashaka kabisa kwa sababu uongozi wametafuta wachezaji ambao wenye uwezo, wenye sifa ya kuchezea Yanga, kuanzia goalkeepers mpaka striking. Mimi nafikiri ni wakati sahihi kwa zaidi ili Yanga iwe bora zaidi ni kuweka performance za wachezaji zikaongezeka zikawa juu zaidi, kwamba level ya professional zaidi, nafikiri wanajitambua. Kwa hiyo ni wakati wao kutekeleza yale ambayo yanahitajika ndani ya Yanga. Ni kitu kikubwa sana na cha msingi sana kwa wao kutekeleza ambayo, kwa sababu kila mchezaji ambaye alisajiliwa basi ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa na mwenye sifa kubwa na katokea katika sehemu ambayo kubwa, kwa hiyo kaja kuongeza ukubwa kwenye Yanga Afrika. Kwa hiyo ni muhimu kwamba wao wafanye majukumu ambayo yanahitajika kama timu, ili watu wafurahi, mashabiki wafurahi, Watanzania wafurahi, ili Yanga ipate kwenda mbele zaidi.
Tumalizie hapa, ni kuruhusu uende.
Yanga hii sasa hivi umekuwa na historia kubwa sana. Abdi Kassim, wewe ndio ulifunga lile goli, ulipiga mpira kati kati ya uwanja, tukaona goli la kule, mambo yanakuwa tofauti pale kwa Mkapa. Ulikuwa ni mchezo wa kwanza wa ufunguzi ule uwanja, si ndio?
Ndio, ulikuwa Taifa Stars na Uganda.
Na Uganda ulifunga goli la kwanza wewe na bonge moja la shuti. Uwezo wako wa kupiga ulikuwa mkubwa sana. Kwa Yanga hii ukiambiwa ni nani ambaye unafikiri anaweza akavaa viatu vyako na kuwa na vitu kama ulivyokuwa navyo wewe, utamchagua mchezaji gani hapa?
Kidogo Mudathir, yani kidogo bado hajafikia ile, kwa the way ninavyojua mimi au the play, yani hajafikia ile kitu ambacho ile peak yake, kwa sababu anahitaji more kuongeza bidii.
Kidogo Mudathir. Kidogo. Kwa nini kidogo? Pengine nilidhani unaweza kumtaja Aziz Ki kwa namna ambavyo anapiga mashuti na mguu wa kushoto kama vile kama wewe.
No, bado kunasema hivyo kwa wanaoelewa bado, kwa sababu mimi was ni silaha yangu ya mwanzo ni ku kick the ball.
Bado kidogo.
Kwa wengi wao inakuwa sio silaha.
Okay.
Mimi ilikuwa silaha yangu ya mwanzo shooting, ya pili passing, ya tatu penetration pass. Umeelewa eh? Ni vitu vitatu tu vya msingi ambavyo mimi nilikuwa nadili navyo katika game yangu: position, shooting and assists. Bas, yeah.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Bwana, asante. Pamoja.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Shukrani.
Nguli wa mpira amezungumza hilo, mimi ni nani nikatae? Amempa Mudathiri kile kiatu ambacho yeye alikuwa nacho. Kwa namna ambavyo alikuwa akipiga mashuti, anaamini Mudathiri ndio angalau kidogo anaweza kufikia kile ambacho anacho. Karibu tena, naendelea kufuatilia Yanga TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.